Sasa kile kitabu chetu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa muda mrefu kipo tayari, na nakumbusha tarehe 16 mwezi wa 11 2019 kilianza kuuzwa. Ni hichi hapa, kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali, na hiki kinawapata watu wote sehemu yoyote uliopo, upo Kongo, upo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Msumbiji, hata kama upo Iraki, Iran, Marekani, unaweza ukakipata kitabu hichi kwa sababu ni kitabu ambacho kinauzwa kwa njia ya soft copy kupitia WhatsApp, email account yako au Telegram. Kwa kama una WhatsApp basi unaweza ukakipata kitabu hichi ukatumiwa, na kama una email inawezekana ukakitumiwa kwa kutumia email, na kama una Telegram basi inawezekana ukatumiwa. Popote ulipo unakipata kitabu hichi. Na kitabu hichi kimesheheni masomo mbalimbali kama vile sabuni za tiba, sabuni za mchele, mafuta ya mgando tumezungumzia jinsi ya kutengeneza lotion, shampoo, tumezungumzia jinsi ya kutengeneza sabuni za chooni, sabuni za kipande, tumezungumzia mambo mengi, sabuni mbalimbali, mafuta ya mgando, batiki, chaki, mishumaa. Vyote hivyo tumevizungumzia ndani ya kitabu hichi hapa cha Mwongozo kwa Wajasiriamali. Kwa hiyo kama upo interested, nipigie kwa namba zangu za simu 0684863138 kwa ajili ya kujipatia kopi ya kitabu chako. Mwongozo kwa Wajasiriamali ni kitabu ambacho nimekitunga, nimeonyesha vipimo vyote, nimeonyesha hatua zote za utengenezaji na bidhaa zote unazojua wewe za kijasiriamali zimezungumziwa na kitabu hichi. Sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za kipande, sabuni za tiba, sabuni za mchele, za ukwaju, zote nimezungumzia na hichi kitabu. Vile vile nimezungumzia mambo ya batiki, batiki za aina tatu, batiki za mishumaa, batiki za tie and dye na batiki za jiki. Nimezungumzia issue ya mishumaa, nimezungumzia na hichi kitabu. Issue ya chaki nimezungumzia ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo kitabu ambacho ukikipata nadhani utashukuru sana. Kwa hiyo kitabu hichi kinaenda kwa gharama ya shilingi 10,000. Kama unakihitaji niangalizie namba zangu zipo hapo chini katika description. Chukua kama upo Instagram angalia hapo kwenye bio yangu utakutana na namba zangu za simu. See you next time. Mimi naitwa Mohamed.